Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mimi Mars bwana, yuko mjengoni kwa Diamond bwana.
Ah, nashangaza.
Yeah.
Nashindwa kuelewa kwa sababu
Sana kwa sababu tunakumbuka kabisa kwamba siku za hivi karibuni kulikuwa na story kubwa sana mitandaoni. Nadhani kwa wana 2gether mnaijua vizuri mno kwamba Diamond aliweza kumpost Mimi Mars na kuwa amemwandikia ujumbe fulani hivi ambao watu wengi walichukulia kama sihala, lakini kuna baadhi walichukulia kwamba labda inaweza ikawa ni issue ambayo ni serious, kwa sababu hata wawili hawa wakiingia katika mahusiano ya kimapenzi sio mbaya kwa sababu Diamond aliweza kumpost Mimi Mars akicheza ngoma yao ya Cheche video. Baadaye Diamond Platnumz akaja akaandika pale chini kwamba yani haka katoto mimi waga nakapendaga sana. Haka katoto mimi waga nakapendaga sana. Sema tu sijui timing zangu waga zinafeli wapi mtoto wa Dangote mimi. Kwa hiyo sasa baada ya Diamond kuwa amezungumza hivyo, kuna watu ambao ile comment bwana walichukulia katika userious, Ambao walichukulia labda tu ni masihala hapa na pale, labda wameamua kufanya.
Serious kabisa.
So unajua tena si kila kitu ambacho Diamond anakiandika basi kiwe cha ukweli,
watu waamini moja kwa moja.
Lakini sasa hicho kitu kilikuja kikaongezewa asilimia za ukweli baada ya Mimi Mars kuwa ameandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba siku zote bwana, kama una mapenzi ya dhati basi uoga aga upo.
Palipo na upendo hamna uoga.
Kwamba palipo na upendo basi siku zote uoga aga upo. Kwa hiyo wengi wakatafasiri kwamba inawezekana Mimi Mars amemwandikia Diamond kwamba Diamond kama kweli anampenda Mimi Mars basi hapaswi kuonesha uoga, asiogope kitu chochote, manake aende moja kwa moja na akamwambie kwamba bwana A B C D E, na sio kumlia timing.
asiogope kitu chochote,
Unajua mtu kulia timing it means kwamba labda aga anatuma watu taarifa zinashindwa kukufikia, au aga anatuma watu lakini wanakuja kukwambia unaona masihala au aga anafanya vitu fulani ambavyo wewe huwezi kuvitafasiri moja kwa moja kwamba huyu mtu ananitaka, au sio? Kwa hiyo manake huko ndo kumlia mtu timing, manake unamlia timing mtu unakuta yeye hajui.
Yani hajui hata kina huyu jamaa ananielewa au tu basi tu yani unaona, afu haoni kama unakuja direct kwake. Manake Diamond alikuwa anaonyesha woga. Poko manake unampenda mtu lakini unakuwa na woga. Na anasema palipo na upendo haitakiwi kuwa na woga. Wewe funguka, mwambie mtu, umeona, ongea na mtu ajue kwamba bana mimi hisia zangu kwako ni hivi na hivi na hivi. Ndio ilikuwa ni maneno ya Mimi Mars.
Mars bwana, unaona?
Watu wakatafasiri moja kwa moja itakuwa ni jibu tosha kabisa kwenda kwa Simba.
Lakini sasa leo Mimi Mars bwana tena kaja na kitu kingine bwana. Ameonekana yupo kwenye studio ambayo Diamond kila siku aga anaposti picha zake akiwa mle. Na hii studio wengi wanasema kwamba ipo nyumbani kwa Diamond. Kwa maana yake Njiwa kaingia mjengoni.
mambo mazito. Manake
anaweza akamchinja.
Unajua bana, hapo ndio ujue huenda labda hata zamani hata walikuwa na project wanafanya, labda shehe kumwomba brother nataka ni boost kwenye ngoma yangu. Umeona? Lakini kwa sababu imekuja katika wakati ambao kuna story ambayo ina trend kwamba Diamond aliandika hivi, maana akimaanisha kumtaka Mimi Mars. Mimi Mars baadaye akajibu hivi kumaanisha kwamba hivi ni jibu kwenda kwa Diamond. Alafu tena leo hii anaonekana yupo kwenye studio za Simba. Sasa watu wanasema yani watu yani maana yake yani kama ni mbuzi kajipea kwenye fisi.
hapo njiwa ameingia mjengoni
Anaenda kuchalangwa. Yani sasa
yani wewe mtu kashasema kwamba akakabinti waga nakapindaga sana. Alafu leo ako kabinti kako ndani kwako.
Kamekuja. Yani mbuzi kafia kwa muza supu. Kwa maana yake mbuzi atachalangwa afu supu inaendelea kuuzwa. Sasa hapo inakuwa najua ni hatari sana. Kama ni kweli, kama ndo hivyo, kama hakuna project yoyote ambayo inaendelea kati ya hawa watu, au yeye ameenda kwa Liza kufanya kazi na Liza au West Keys, basi maana yake atakuwa amerespondi ule na kwa nini uende kule upige picha? Uchukue sio picha kwanza, ni video. Uende pale uchukue video afu maana yake atakuwa amekubali masharti ya Simba, au yani anakuwa na kigumizi kuongea hapa moja kwa moja kwamba kakubali Au kaenda kufanya kazi labda na project na Mondi au na project na kina Keys au na Liza, hatufahamu kiukweli, lakini kaonekana yupo
Project ya Liza kama ingekuwa labda ni Liza angeonekania kwenye studio yake Liza.
Kwani hiyo studio waga ni Keys?
Hapa iko nyumbani kabisa hapa ni kwa Mondi.
Okay. Kwa manake mambo mazito. Mambo, lakini nakumbuka uliwahi kuniambia kwamba hivi huyu mdada ana kipindi pale Wasafi FM, si Wasafi TV?
Nani? Ya, ana kipindi pale, ana kipindi pale hapo.
Ya Maimasi. Labda kama ameenda kwa boss kumcheki, kumsalimia. Unajua bana, mambo sisi tusende moja kwa moja tukaamini kwamba ndo kajaa hivyo mtoto, lakini ndo anaonekana yupo kwa Simba. Na watu wasema Simba huwa haachi watu salama. Kwamba Simba kasha, mtoto ambaye aliandika hivi anaonekana kwenye studio za Simba. Je, Simba kamwacha kweli?
So hapo watu wanasema kwamba Mimi Mars baada ya kusifiwa tu juzi, leo yuko mjengoni kwa Nasibu. Yajayo yanafurahisha.
Ni baada tu ya Mondi kusema vile, na yeye akaandika vile kiujumbe, leo hii anaonekana kwenye studio za Simba mwenyewe Diamond Platnumz. Kwa maana yake lolote likatokea.
Au huyu ndo anatolewa mahali nini?
Hatujui. Kwa sababu Ndakuta ndo hivyo, tusubiri tuone siku ziende, tuone mwisho siku yanakuwaje.
Huyu ndo anatambulishwa kiutani.
Lakini ndo hivyo, kwa mara ya kwanza anaonekana kwenye studio za Simba, the CEO wa WCB.
Alafu mtoto anajilambalamba tu.
Mtoto pale si hata sielewi mtoto jamani anafanya nini pale, yuko pale kalala, sijui ya meza, sikafanyeje, sikakaa. Kwa hiyo huenda Diamond akachukua maamuzi mazito kama kweli anamuelewa anamaanisha. Afu Diamond ndo mtu kajileta mwenyewe, mbuzi kafia kwa muuza supu, inachalangwa tu pia inaendelea kuuzwa, inachanganywa na nyama zingine, supu inaendelea kupikwa kama kawaida.
Mara pam kibendi.
Kawaida kabisa. Hapo tunaongeza kwa sababu tunajua yule mtoto hivi hana mtoto yule kwanza.
Yeah.
Hana mtoto. Hata nataka na mimi nizae mwanangu bado atakuja kuwa msanii. Mimi nipo kwa ajili ya kudonate. Huwa nasambaza upendo. Kwa hiyo usijali kabisa kuhusiana na hilo swala la kupata mtoto mwingine. Simba yupo kwa ajili ya hiyo kazi. Shangaa anakuwa shemeji yetu bana.
Sasa wadaku bwana wameshapita nayo bwana.
Yeah. Chap sana.
Wameshapita nayo na wamekuja kuposti huku, naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Wa kwanza anasema kwamba wasichana wa Bongo kwa kujirahisisha, kusifiwa tu kidogo kashaenda kunyanduliwa. Kuna sasa kwamba wapare hamtaniwi jamani.
Kwa maana yake Diamond alikuwa anatania hapo, amejaa jumla jumla. Mimi sitaki utani. Unajua unaweza kumtania mtu afu yeye mwenyewe anakuwaza. Ndio inakuja changamoto sasa hapo. Yaani huna mazoea naye na hujategemea kama atakujaga siku moja nipate, afu uone anakufanya anakupost vile afu anakusifia vile. Kwa lazima nao ujae moja kwa moja, sema da, hii si nilikuwa nakitaka. Hii si nimeokota nani, nimeokota mdodo kwenye mti wa mpela.
Huyu hapa anasema kwamba mbuzi kafia kwa muuza supu. Sasa kwamba ukiona manyoya basi jua ndege
kaliwa. Aga ni msamiati ya watu.
Yaani kuja kuona mpaka anajichukua na lini?
Anachukua na video pale nini yuko studio.
Jua tayari.
Huenda kuna kitu kimeshatokea cha hatari sana, lakini Simba yupo single. Lakini huenda na yeye
Manake hapo alipo Simba hana mtu.
Hana, yaani mtu yeyote anaruhusiwa kwenda pale. Kwa hiyo anakashangaa na sifo mtu mwingine tena akamwona Krishna yuko pale Madara anadeki nyumba, anaoshosha pale rangi, anafutafuta nyumba rangi. Kwa hiyo lolote likatokea, huenda sasa akaja kwa shemeji yake na Vanessa Mondi. Shehe mambo vipi, nakuona sasa hivi kidogo mambo ni moto. Akina Vanessa hatari sana, lakini wale kama ni watu wa dini, afu Diamond ndio yuko vile haeleweki, hawamwamini amini, sasa huyu jamaa mbona tukuelewelewi? Wazazi wakasema hebu badilika kwanza baba, nataka kidogo badilike badilike sasa tu tusuruale. Akaja na kupiga ile ngoma zake zobaka zile jeje zile ni hatari. Sasa Baba hii suruali gani?
Baba, punguza kidogo.
Sasa mama ndo fashion yenyewe. Sasa mama kila nguo unavaa unakataa, sasa nivae nini? Nimekuja na ya hewa. Sasa kaja na crew nzima. Akuja na kina Rayvanny amevaa mkupuo, akajitupia jeje pale kina Mbosso, inakuwa ni hatari.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.